Mtembezi TV.
Unajua kila kabila kama ulivyosema kwamba kuna desturi zake na tabia zake. Kuna mambo mengine yanafurahisha jamii au mtu binafsi. Kuna mengine yapo sahihi, mengine hayapo sahihi. Unaona? Kwa wastani kwamba sisi kabila letu, japo makabila mengine yapo, lakini kwamba kuna ile mila na desturi tuchukulie kwamba ya ngoma.
Ukweli mimi nilikuwa sipendi mambo ya ngoma. Mtu anapata fedha anaenda kumchezea mtoto anachokumpeleka shule. Lile ni tatizo ambalo mimi silipendi.
Nyumba yake kwanza yenyewe inakuwa haiko vizuri, lakini yuko tayari atoe 300,000 achezee ngoma kwa cha kumpeleka mtoto shule. Nyumba inaweza kawa nyumba furusuti, yani maana furusuti sijui umenielewa, yani nyasi chini hadi juu, yani huku nyasi kule juu naye nyasi. Anahangaika, anaweza akapata katika harakati zake akatafuta 300,000 kwa ajili ya kumchezea mtoto ngoma, akaacha kuimodify hata ile nyumba yake, kuitengeza hata ile nyumba yake, ili mradi akae sehemu tu yenye udhuru fulani akacheze ngoma.
Unaona, kwa kipindi cha nyuma kwamba mila hiyo ni lazima kwamba kwa mtu yoyote anaifanya, lakini kadiri mambo yanavyoenda na watu kidogo, Mungu na anatupa upeo wa kusoma kidunia, kusoma kiahera, kujua hili jambo lina faida gani au hili jambo lina athari gani. Kidogo wengine unakuta kwamba mwingine yupo tayari labda kuto kumsomesha mtoto, lakini kwamba atafanya kila hila mtoto wake, lakini la mcheze.
Anaacha kumpeleka mtoto shule, anaenda kucheza ngoma. Anatumia gharama kubwa. Kwa mfano mtoto anataka akachaguliwa aende sekondari, lakini kwa vile mtoto unaye anasema mwali yuko ndani, basi unachukua pesa, unatoa gharama za kumchezesha ule, kuita watoto watu, kufanya mila na desturi ile. Watu wakapiga ngoma, wakala, wakacheza, wakagalagala kila namna. Yule mtoto shule anakuwa haendi. Kwa hiyo umemkwamisha mtoto, maendeleo mtoto hana, mtoto ameweza shule yuko nyumbani. Na mwingine anaamua kumwezesha tu mwanae akiwa na imani kwamba hataenda kokote huyu. Kama mtoto wa kike anasema kwanza wa kike ndo baraka kabisa. Anasema huyu ataenda wapi huyu? Huyu ataenda wapi huyu? Si hasara tu huyu. Bora nimwezeshe nipate 200 200 na ambulia basi. Ndivyo wanavyofanya.
Lakini kidogo baada ya kuona jambo lile kidogo lina athari kidogo, kwa hiyo wengine hata kama hajaacha kidogo, lakini kuna kule kupunguza punguza. Na wengine unakuta kwamba anaona afadhali amwache mtoto kumcheza, lakini japo amsomeshe, labda aijue dunia yake na aijue akhira yake, kwamba ni vitu ambavyo vyenye faida kuliko kumchezea. Au baadhi ya gharama zile ambazo zisizokuwa na lazima huwa zinapunguzwa. Lakini ilikuwa zamani mtu kwamba yupo tayari hata kama akitoka Arusha, hata akifanya nini, anatoka huko, lakini lazima aje kwenye ngoma labda ndugu yake, mtoto wake. Lakini kumwambia bwana, mtoto wako hapa amefaulu, au mdogo wako amefaulu, anatakiwa kwenda hivi, au anatakiwa kuna mchango madrasa, anatakiwa hivi, kidogo watu walikuwa na uzito. Lakini uzito ule ulikuwa unatoka na nini? Ule upeo kidogo wengine ulikuwa bado. Ule upeo wengine waliopata mapema walikuwa wanalifanya jambo lile kiwepesi. Lakini hivi sasa kidogo watu wanapata kuelewa au tunapata kuelewa umuhimu wa mambo hayo.
Asili yetu sisi wa kweli tunachezewa. Lakini pamoja na kuchezewa, hebu tupunguze kwanza hizo gharama za kuchezewa. Sawa? Ni bora mwanao ukamwita ukamwelimisha kuliko kupoteza gharama za ngoma. Unapoteza labda milioni 2, milioni 3 kwa ajili ya kumchezea mtoto, badala ya kumpa elimu ili kwamba ile hela ambayo unataka kumchezea umsomeshe mwanao ili apate maendeleo na vizazi vipya ili viendelee wakati kutokana na elimu. Tupunguze gharama za kuwachezea wanetu ngoma ili tutafute mbinu za kumwelimisha huyo ambao tutataka kumchezea pasipo na gharama zozote za kimila. Mila ifanyike, lakini tupunguze zile gharama. Kwa mfano unamchezea mtoto milioni 2, milioni 3, ambao hiyo ni afadhali umwekee asas, yani apate maendeleo ya kusoma shule.
Kuliko kumchezea umepoteza gharama nyingi.
Nyambe nyambe, unajua hilo lilikuwa linatumika kwa sisi Wakwere. Nyambe nyambe manake kwamba ukisikia Mkwere anasema nyambe nyambe, manake ni mtu ambaye si Mkwere, labda tuseme kama ni watu tuseme kwamba wa kutoka bara, yani ni mtu baki huyo. Tuambie kwamba nyambe nyambe.
Nyambe nyambe ni mtu kutoka nyanda za juu huko bara. Yaani ukishaanza kutoka pale tuseme labda Morogoro labda kwenda huko, au unaweza kwa mtu wa Morogoro kuna usijulikaniki. Ehe, wewe Morogoro lakini usijulikanike huko. Kwa utalii ushakuwa nyambe nyambe. Vipi ambia? Ije nyambe nyambe, yani huyo nyambe nyambe. Nyambe nyambe mtu mtoka huko mbali, yani vilia hiyo nyambe nyambe bwana. Kwa hiyo liloleni hivyo hivyo mlileke, yani liangalieni hivyo hivyo mliache. Nyambe nyambe. Wewe bwana, lola nyambe nyambe kaza kukukoma bwana, angalia nyambe nyambe atakuja kukuua. Yani mtu kutoka bara angalia atakuja kukuua.
Thamani ya utu iko vile vile, isipokuwa tofauti yake kwa sababu yule ni mzawa hapa Mkwere na yule ni mgeni katoka sehemu nyingine kaja kuvamia na kuishi hapa. Kwa hiyo ndio maana akapewa jina la Nyambe Nyambe, kwa sababu yeye kaja hapa kwa Wakwere, anajibanza banza tu, anaishi na Wakwere basi, lakini uhalisia wa binadamu wote ni wamoja, ni usawa, ni binadamu tu.
Nyambe nyambe. Yani nyambe nyambe. Kwa mtu mwenyewe akija kusikia neno nyambe nyambe anajua nini, akija kuambiwa maana yake atakuwa ajisikia vibaya. Kutokana na mimi yani mtu kutoka huko, maana mimi huku sio kwetu. Kwa nini mtu nyambe nyambe ni mtu kutoka sehemu nyingine tofautisha na hapa kwa kweli. Sio kwenu hapa. Sio kwenu hapa, wewe nyambe nyambe bwana. Wewe nyambe nyambe bwana. Mimi sasa unakuta mimi nyambe nyambe, mimi sio jina langu nyambe nyambe bwana. Kumbe hujui namba nyambe nyambe ni mtu aina gani. Ukishakuja jua una da. Bwana, iko mimi sina visa hapa. Si ndio?
Na hapo nyuma ilivyokuwa wazee zetu huko nyuma, ilivyokuja swala la kusoma hili. Unajua zamani kulikuwa watu wanaitwa wandewa. Wandewa kwamba ni kiongozi wa eneo hilo. Sasa yule kiongozi pale wanapokuja kipindi hicho na mambo ya kusoma haya ilikuwa sio kama hivi sasa. Zamani kwa sababu watu upeo ule ulikuwa mdogo, sasa watu walikuwa wanaenda wanatafuta wanafunzi majumbani. Naona. Na kipimo kipindi kile ilikuwa mtu unaambia ushike hivi. Yaani ukishasikia sikio ukifanya hivi mpaka unashika sikio huko, na ni kwamba huyu anafaa kwenda kuanza shule. Sasa wale viongozi walikuwa watoto wao hawataki wasome au familia zao. Naona. Lakini kwa mfano yeye kiongozi sasa pale labda kuna wale watu baki, wao ndio hao manyambe nyambe. Anawaficha watoto wake, lakini wale watu baki anapeleka akasome. Wale watoto wake wanabaki pale anawaficha. Labda kama yeye ni mwindaji basi anaenda na watoto wake kuwinda wanyama porini huko. Lakini wale watu baki ndio anasomesha. Kwa kule kuto kufahamu faida na umuhimu wa leo na kesho. Sasa alipokuja kustuka tayari wale walikuwa manyambe nyambe umeshapata elimu wenzako, sasa ndio wanakuja kuwa viongozi wa kuongoza. Maana kiongozi huwezi kuongoza kama huna elimu. Sasa alipokuja kustuka tayari, lakini wenzao washatangulia. Hivyo ndio ilivyokuwa, na ndio sababu kwamba nyambe nyambe kwamba ni mtu si Mkwere yani. Yaani mtu akikwambia nyambe nyambe maana yake kwamba si Mkwere. Wanatumia kama kumzunguka mwenyewe asijue.
Mtembezi TV.